Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Spika mstaafu wa Bunge Anna Makinda amewataka wanafunzi nchini kuacha ujanja ujanja na kusoma kwa bidii ili waweze kushindana katika soko la ajira. Makinda ametoa kauli hiyo Febuari 6, 2019 wakati wa mahafali ya 14 ya Chuo Kikuu cha Aga Khan yaliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dar es Salaam.
Ni vizuri tukaanza kuwa na elimu ambayo itatoa matokeo, tuna product ya elimu zetu ziweze kushindana katika soko la dunia, kwa sababu hakuna soko la Watanzania peke yao, soko la wakina nani peke yao, ni dunia hii. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli, na hata wanafunzi wenyewe waache janja janja kuja kunapita nusu nusu. Hapana, utakapoingia kwenye mashindano utashindwa tu, lakini ukijiweka vizuri, hakuna elimu ni elimu tu bwana. Kwa hiyo tuna kweli kabisa sisi wenyewe, wazazi, jamii, vyuo, lazima tuamue kushindana na kushindana kwa ubora.
Naye mkuu wa chuo hicho Profesa Joe Lugalla amesema wanafunzi mbalimbali wamehitimu shahada ya kwanza na ya pili kutoka Tanzania, Kenya na Uganda.
Leo waliohitimu kuna wauguzi waliohitimu shahada za kwanza za uuguzi, Bachelor of Science in Nursing. Halafu kuna waliohitimu shahada ya pili ya ualimu, shahada ya uzamili, Master of Arts in Education. Kwenye shahada ya wauguzi waliohitimu leo wote ni Watanzania na wanafanya kazi kwenye mahospitali mbalimbali hapa nchini. Kwenye shahada ya uzamili ya mambo ya ualimu, Masters Degree in Education, darasa hili lilikuwa na watu 59, wanafunzi 20 kutoka Uganda, wanafunzi 18 kutoka Kenya na wanafunzi 21 kutoka Tanzania. Waliohitimu leo hapa ni Watanzania na Wakenya wachache. Wale wanafunzi wa Uganda watahitimu Jumamosi Kampala, tunafanya sherehe kama hii, na wale wanafunzi kutoka Kenya Jumatano ijao tutakuwa Nairobi, nao watakuwa na mahafali ya kwao. Kwa tuna utaratibu huo kila mwaka.
Naye mhitimu wa shahada ya pili, shahada ya uzamili katika chuo hicho Abdalla Shaban amewataka wasomi wa Tanzania waliosoma nje ya nchi waitumie elimu walioipata kwa manufaa ya nchi yao.
Mimi nashukuru Mungu, kitu kimoja tunachofundishwa Aga Khan tunafundishwa patience na kuwa mvumilivu, sio? Kwa hiyo mimi nawashauri watu wanaosoma nje, of course, wakarudi huku nyumbani, waitumie elimu yao kwa manufaa ya Watanzania. Kwa mfano kama wenzetu wa Kenya, wengi wanapotoka hapa wanakwenda kufanya mabadiliko kwenye nchi yao. Waganda wanakwenda kufanya mabadiliko kwenye nchi yao. Sasa hata yule mwalimu wa Kizimbabwe alikuwa anatufundisha, baada ya kutoka hapa amerudi kwao Zimbabwe na kwenda kupewa nafasi kubwa tu kwenye chuo kingine. Sasa kwa mimi nafikiri ikifika hatua sisi kama Watanzania tukathamini vya kwetu, tukaacha kuthamini wageni, tutafanya mambo makubwa sana. Tutafanya mambo makubwa mno. Kwa mfano kama kwenye media, kama tungekuwa tunategemea wapiga picha kutoka nchi za kigeni, sidhani kama tungekuwa na magazeti, sidhani kama tungekuwa na TV. Nadhani kwenye upande wa media tumekaa vizuri kidogo, lakini kuna baadhi ya sekta bado kuna kutokuaminiana kama Watanzania, kuna kutokuthaminiana sisi kama Watanzania. Kwa mimi nawashauri Watanzania wasikate tamaa, wasife moyo, itafika hatua tu kilicho cheupe kitaonekana cheupe na cheusi kitaonekana cheusi tu.